But in the Second Timothy 2:47 inasema, hiyo nakiri vizuri, inasema stop drinking water only but take a little alcohol for your sake of stomach. And that's why we take a little of alcohol for our stomach.
Aya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, nimepata nduku yuko sawa, nduku sambamba kabisa, nduku ningependa kuzungumza pamoja naye ili tuweze kufahamu mengi kutoka kwake. Kaka, ujambo?
Niko vizuri kabisa.
Uko salama? Unaitwa nani?
Weza.
Unaitwa Weza. Basi niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko swali.
Je, ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi kwa kilabu ama mahali ambako wanauza vileo na mihadarati?
Mimi mihadarati siwezi itumia, lakini ninaweza kaa vyenye nipo. Na siwezi kuja ati nishughulike na maneno ambayo hainifai. Mi nashughulikanga na maneno yenye inanisaidia. Juu mengi yao na mingi yao siwezi kubali. Lakini naweza kubali hustling every day, every time, forever, na mimi siwezi kuletea.
Kwa hivyo tuseme kwamba ukiwa umeajiriwa kazi katika kiwanda cha kutengeneza pombe na wewe umeokoka, si vizuri kushughulika na hiyo kazi ama ni vizuri kufanya tu hiyo kazi?
Mimi naweza shughulika na pombe lakini si kulul.
Kukunywa hauwezi,
Kukunywa naweza kunywa lakini si inilul.
haiwezi kudhuru.
Siwezi inidhuru.
Oh, kwa hivyo tuseme sasa wewe unaunga mkono kwamba ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi kwa kilabu ama sivyo?
Naweza fanya kazi kwa klabu lakini si inidhuru.
Oh, lakini wewe kwanza wewe umeokoka, si ndio?
Mi nimeokoka
Umeokoka lakini unakunywa kidogo pombe, haukunywi sana.
enyewe.
Na mihadarati pia unatumia kidogo kidogo tu, lakini sio sana hii ya kudhuru, si ndio?
Hiyo ni enyewe.
Kumaanisha umeokoka kiasi tu.
Si ndio hiyo?
Lakini kufika lini utakuwa umeokoka? Nimejua ndio unajipanga kuokoka vizuri.
Si ndio? Hata nikaenda kwa church naweza ridhika na ni isimame, si ati niachane nayo baba. Naweza isimama kiasi niridhike na nini na nini ukweli.
Oh, tuseme kanisani unaenda, lakini kuokoka ndio bado unajipanga vizuri, si ndio?
Enyewe baba.
Na utaokoka lini?
Yenye Mola unajua ni kujitafsiri. Hata kaa leo naweza okoka na mimi ni mwokozi, na mimi siwezi leta mambo mingi, siwezi dhuru anything, siwezi kuwa na vita au nini enyewe.
Haya, mpenzi mtazamaji, bado tunasonga tukisonga mitaani hapa na pale. Nimepata nduku yuko sambamba kabisa, nduku ambaye anachapa kazi visawasawa. Nduku, ujambo?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Munene.
Unaitwa Charles Munene.
Eh,
Naona kazi yako hapa ni ya kuendesha bodaboda.
eh.
Ushabeba wengi sasa?
Ah, saa hii sijabeba wengi.
Oh, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Je, ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo ama kwa duka lako unauza mpaka sigara lakini umeokoka mwenyewe hutumii?
Ah, si vizuri juu utauza hiyo kitu. Ah, kama hutumii alafu unauzia customer useme wacha nitest hii kitu nisikie venye huwa inaonja hata mimi. Sasa kuanzia hapo unaendelea nayo.
Kwa hivyo tuseme wewe hauungi mkono, unasema kwamba sio vizuri kufanya kazi kama umeokoka ufanya kazi kwa kilabu ama kuuza vileo na ile hali wewe mwenyewe uvuti.
Ah, hiyo siungi mkono. Eh.
Na unasambia aje wale ambao wanafanya kazi kwa kilabu lakini tayari wameokoka?
Mi naweza waambia hata kama anauza pombe, ataenda ataenda alafu ataanza kuonja onja. Sasa inabidi hata abadilishe kazi ama aandike mtu mwingine kwa kazi. Eh.
Oh, na unaweza kuwa na wimbo ambayo unaweza tuimbia?
Eh, sina wimbo kwa saa hii.
Hauna wimbo?
Eh.
Aya, shukrani kabisa. Kile ambacho ninakusihi ni kwamba uwe na wakati mwema.
Pia nawe.
Asante. Aya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, nimepata nduku pia yuko sambamba hapa, yuko jua linawaka kweli kweli, manake amevalia kofia ile ya kuendesha bodaboda kujizuia jua. Nduku, hujambo?
Jambo, naitwa Devi.
Unaitwa nani? Unaitwa David.
Yeah,
Basi niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
niko tayari.
Je, ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo ama kuuza mihadarati?
Sio vizuri, lakini kuna tegemea.
Inategemea nini?
Tegemea kama unajua lazima tupate tutafutie nini, tutafutie watoto.
Kwa hivyo unasema kwamba inategemea nini? Kama pesa ziko utafanya, lakini kama pesa ziko huwezi fanya. Kwa hiyo unasema kwamba ni vizuri kufanya ama sio vizuri?
Sio vizuri, lakini sasa kama huna pesa, si unajua lazima utafute pesa.
Kwa hivyo unasema kwamba we kama huna pesa unaweza tafuta kazi kwa kilabu uwe unauza vileo lakini mwenyewe hutumii. Na kwa duka lako unaweza kuwa labda umeokoka na uko na duka, ni vizuri unaweza uza hata bangi ama uuze sigara pale ndani lakini wewe umeokoka unaenda kanisani.
Hapana, haifai.
Haifai. Kwa nini?
Unajua kwangu nasema haifai tu.
Kwa hivyo unasema sio vizuri kama umeokoka kufanya kazi katika kilabu ama kuuza vileo ama na kuuza mihadarati katika duka lako. Haya ndugu, kile ninachokusihi ni kwamba uweze kuwa na wakati mwema. Asante. Haya mpenzi mtazamaji, nimepata pia nduku yuko hapa na jua linawaka kweli kweli, nduku ambaye ameweza kuvaa kofia kujikinga na hii jua kali ambalo linawaka siku ya leo hapa. Nduku jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Jemo.
Naona uko kazini, unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya boda.
Unaendesha bodaboda.
Ya.
Nimejua inakupeleka vizuri.
Maisha iko tu sawa.
Niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari, uliza.
Je, kama wewe umeokoka na unaweza fanya kazi kwa klabu, wewe mwenyewe ukunywi pombe, wewe uvuti sigara, lakini katika unafanya kazi mahali ambako kunauzwa vileo, je, ni sawa?
Ni sawa kabisa. Bora unapata pesa na Biblia husema kitu mbaya ni yenye wewe unaweka kwa mdomo yako. Bora ni kazi unapata pesa.
Wewe unasema bora ikue ni bora upate pesa.
Bora upate pesa.
Na si utafika mahali uanze kutamani, unaona watu wanalewa, wanakunywa na wanafurahia, pia siku moja utasema uanze kunywa.
Haina shida hata ukianza kunywa. Bora kuna pesa. Pesa ndio ya maana kuliko vitu zingine zote.
Unasema kwamba wewe unaenda kanisani, uende fanya kazi kwa kilabu, hata ukunywa kidogo, lakini mradi unapata pesa.
Bora jioni unatubu.
Unafanya mchana alafu jioni unatubu, hiyo kazi hiyo dhambi inaisha.
Kweli anakusamehe. Mungu anaweza kusamehe yote.
Na Mungu unasema kwamba ako tayari kusamehe kila siku, manake leo utafanya utubu, tena kesho urudi huko utubu, sitakuwa kama unachokesha Mungu.
Biblia husema unaweza samehewa hata mara 707, hata miaka maelfu utaishi kusamehewa.
Na unaweza kuwa na wimbo moja ambao unaweza tuimbia
Wimbo moja ya Kikristo ama gani?
ya Kikristo.
We noma noma.
Ni noma hapo. Haya ndugu, kile ninachokusihi ni kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Pia naye.
Asante. Shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, na naona kweli wana bodaboda wamechibwaka ulingoni kweli kweli kuchangia katika swali letu la siku ya leo. Na leo tunauliza kwamba je, ni vizuri sana, ni vizuri kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo lakini we mwenyewe ulewi, we mwenyewe umeokoka? Na ndiko na ndugu hapa, tunaanza naye. Ndugu, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Joseph Kamande.
Unaitwa Joseph?
Kamande.
Joseph Kamande.
Yeah.
Haya, naona unachapa kazi sawa sawa.
Eh.
Na niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niulize.
Je, ni vizuri kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo? We mwenyewe umeokoka vizuri, lakini unafanya kazi katika eneo la kuuza vileo. Je, ni halali?
Sio halali.
Kwa nini?
Kwa sababu ile vitendo zinafanyika kwa club sio vitendo mtu akilewa, kuna vitendo watu hufanya na wanaweza kuambukiza hizo tabia, na wewe umeokoka na hauna, na wewe ni kuajiriwa, umeajiriwa, lakini sheria ya Mungu inakukanya. Sasa itakuwa gumu sana kuvumilia pale, hata kama ni pesa unatafuta, hata kama uko na shida, lakini itakuwa ni gumu, hautaridhika na ile jambo, itakuumiza roho.
Kwa hivyo unasema unaweza fanya kazi lakini hautakuwa sawa, utaona kwamba unakosea mahali.
Utakuwa unakosea juu kwa mtu wale unauzia wakilewa, wataanza kukuongelezea vibaya tena, wataanza kufanya mambo mabaya juu mtu akilewa anapoteza fahamu na ile vitu anafanya si vitu za kawaida. Hata hii siku ingine ukimwambia ile jambo alikuwa anafanya jana, atakuwa na shida, sasa nilifanya aje hilo jambo, juu alikuwa mlevi. Kama hangekuwa mlevi hangefanya zile jambo.
Kwa hivyo unaweza toa ushauri gani kwa wale ambao wanafanya kazi katika maeneo ya burudani ama maeneo ya kuuza vileo, lakini wao wameokoka, wanajidai kwamba wameokoka, unaweza waambiaje?
Nitawaambia watafute kazi ingine mahali wanaweza fanya, juu pale watakosea Mungu kwa sababu hawataweza kuvumilia.
Haya.
Watakuwa na roho chafu kwa roho zao, fikiria zao, watakuwa na fikiria mabaya kwa sababu ile vitendo zinafanywa pale.
Haya, mpenzi mtazamaji, ndugu amesema kwamba si halali kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo kama umeokoka. Na leo kweli hili swala limekuwa kuu zaidi kwa wanawake wengi hufanya kazi kule, lakini wanajidai kwamba wao wameokoka. Kila ambacho ndugu ninachokusii kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Ni asante.
Asante. Haya, shukrani za dhati mpenzi mtazamaji, nimepata pia ndugu yuko sawa kabisa. Ndugu ametulia chini ya kivuli ili aweze kupata kivuli kidogo, manake jua na limekuwa moto zaidi. Ndugu, jambo.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Shem Chirchir.
Unaitwa Shem Chirchir. Haya, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari. Je, ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi ya kuuza vileo?
Si vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu kama umeokoka, uokoke kabisa, si kuokoka.
Unasema ukiokoka uwe umeokoka kabisa, sio kwamba unaanza kuchanganya mara uko huku mara uko kule kwingine. Na sasa wewe umeokoka tu vizuri, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huwezi hata kwa duka lako unauza bidhaa fulani, lakini unauza mpaka sigara. Unasema hiyo ni vizuri ama sio sawa?
Ni halali.
Kuuza sigara si mbaya.
Si mbaya. Ni mbaya.
Kwa nini?
Kwa sababu hata Yesu vile alikuwa anahubiri Yerusalemu, alifukuza hao watu kwa hekalu.
Wakati aliwapata wakifanya biashara kanisani
Wakifanya biashara aliwafukuza.
Kwa hivyo unasema we kama ni muuzaji umeokoka vizuri, alafu kwa duka lako haifai hata uuze sigara.
Haifai. Yeah.
Alafu wewe kwa mfano wewe ni bawabu ama wewe ni mlinda lango kwa gate ya kuingia kwa bar. Hiyo mshahara ya pombe ndio kulipa wewe. Ni vizuri wewe kuendelea kufanya hiyo kazi ama utawachana hiyo kazi?
Unaachana nayo. Hiyo ni kuachana tu nayo.
Okay. Sawa, nashukuru sana kwa kuweza kuchangia swali letu. Naomba kwamba uwe na wakati mwema. Mpenzi mtazamaji, katika zunguka zunguka zetu tumepata jamaa yuko sawa kabisa na amevalia jezi ambayo ni nyeupe pepepe, kumaanisha labda nafsi yake pia ni safi kabisa. Ndugu jambo.
Si jambo sana.
Wasemaje?
Mimi nasema hivi.
Uko salama kwanza?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael Nguli.
Unaitwa Michael Nguli.
Yes.
Basi niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Je, ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo?
Mimi nakujibu hivi, kulingana na maongeo yangu ama kulingana na maono yangu, mimi si vizuri kwa sababu tunahubiri injili njema, lakini itakuwa ni injili mbaya kuhubiri mambo mbaya.
Kwa hivyo unasema wewe ukifanya kazi, wewe umeokoka, Yesu ni Bwana kabisa wa maisha yako. Lakini wewe ukunywi pombe kilabuni, wewe unauza tu, unahudumia tu wale ambao wanakunywa, unawapelekea, lakini wewe unywi. Ama kwa duka lako unauza sigara lakini uvuti. Kwa hiyo unasema hilo ni mbaya.
Kitu yenye mimi naweza kujibu kulingana na maisha yenye tunakaa hapa mtaani. Mtaani kwetu ni kubaya. So mtaani kwetu kitu yenye unaweza ona kazi rahisi ni kazi ya ulevi na kazi ya kuuza pombe.
Pombe. Kwa hiyo unasema wewe kazi ya kuuza, unauza pombe, uuzie watu wakunywe walewe, alafu Jumapili wewe kanisani ni kwenda kusifu Mungu, lakini hauwezi kunywa pombe.
Kitu yenye naweza kujibu, mimi nikapata mahali naweza jistiri, mimi kazi ya kuuza pombe siwezi hata karibia hata pokea hata kidogo. Na kitu kingine naweza ongezea, mimi mambo ya pombe sipendi hata kidogo, juu mambo ya pombe inaharibu sisi kama wanywezi na sisi kama wauzaji na sisi kama wahudumiwa. Nitajibu hivyo.
Kwa hivyo unaweza wapatia ushauri gani wale ambao wanafanya kazi kwa sehemu za burudani lakini wao wameokoka?
Mimi kitu yenye naweza jibu swali hilo kama Mtu ambaye umeuliza swali. Hakuna mtu ameokoka anayefanya kazi kwa klabu. Hiyo naye siwezi kujibu hivyo. Juu watu wote wanajitafutia. So kitu yenye mimi naweza penda ni hivi. Kuwe na kazi mtu anaweza jitafutia,
Jitafutie.
ajitafutie. Hiyo ndio kitu mimi naweza jibu.
Lakini kazi ya kilabu wawachane nayo.
Kazi ya klabu
Wawachane nayo ama waendelee?
nitasema hivi, unajua kuna kulingana na kama sahi, kulingana venye mimi najua. Kama sahi nitakwambia uhakika moja. Kuna muuzaji wa club na ameokoka. So sijui hapo nitajibu aje.
Sasa wale tuseme kwamba hata kwa mfano wewe unafanya kazi katika boma la manager wa club, wewe ufanye kazi ndani, hiyo mshahara ambayo unapata ni pesa ya club. Sasa huyo unaweza mhubiria awachane na kazi ya kuuza pombe ama aendelee? Maanake akiwacha kazi, wewe pia kazi imeisha.
Mimi kitu naweza kuambia wewe kama unayenihoji, mi kitu yenye naweza sema ni kitu moja. Yenyewe kuongea ukweli, saa hii uchumi yenye tunakaa ni ngumu. So kitu yenye nitasema, watu wapatiwe makazi. Watu wakipata makazi wataweza kukaa vizuri na waweze kujikimu kimaisha.
Naam, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji. Tumesonga tukisonga, huyu jamaa amesema kwamba kazi ni nzuri, lakini sasa kunywa ndio makosa. Kile ambacho nasihi kwamba ndugu uweze kuwa na wakati mwema. Haya, mpenzi mtazamaji, pia nimepata jamaa wamekaa hapo wametulia tuli tuli, kumaanisha kwamba hali imekuwa nzuri kabisa baada ya kushughulika mchana mzima. Sasa jioni imefika na ningependa kuuliza maswali moja kwa moja. Ndugu, jambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian Mark.
Naona umetulia hapa, ni kama kuna joto sana, ukasema ujitulize chini ya kivuli.
Yeah, nimesema nitoke nipunge hewa kidogo alafu nirudi.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Unaitwa Brian.
Yeah.
Niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari kabisa.
Je, ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi katika sehemu ya kuuza vileo?
Kama umeokoka kufanya kazi?
Ya kuuza vileo.
Okay. Si vibaya, si vibaya. Kulingana na mimi, si vibaya. Mungu time aliumba mwanadamu alimpea akili. Kumpea akili, akampea constitution ambayo ni Biblia nao, na akampea rules zenye anafaa kufuata. Na katika hizo rules zote 10 ni 10 commandments now I'm talking of, eh? Hakuna mahali kwa hiyo 10 commandments imeandikwa mambo na kwenda kuinteract na pombe, kwenda ati kuuza kwa pombe. So Mungu alikupea akili ujitafutie pesa. So hata so long as hauta commit hizi uharibu hizi 10 commandments na upate pesa, hakuna, si vibaya, si vibaya kulingana na mimi.
So, unasema kwamba yule anayeuza kwa kilabu hakuna masharti ama hakuna commandment ambayo inasema kwamba asiuze.
Mungu ama injili haikuletwa kwa walio wazuri. Ililetwa kwa walio wabaya. Na through kama umeokoka through kutengamana na wao wenye kwa club, ndio utawapatia time pia wao wenyewe wasome neno, wa understand, wakuje waokoke.
Tuseme kwamba sasa ukienda pale na injili, wewe umeenda pale umeokoka vizuri, umeenda kuwahubiria pale ndani, ikiwa wataokoka wote, kumaanisha kwamba wewe kazi imeisha.
Hapana, hapana. Kama unataka kuhubiria mtu aokoke, hauwezi somea mtu Biblia kutoka mwanzo mpaka the last book ndo aelewe nini maana ya wokovu. Sawa? Maana ya wokovu iko kwa roho ya mtu na venye utamwelezea na okoke. Si ati kazi yako itaisha. Na utamwambia so long as yeye hatendi maovu pale, anafanya kazi yake mzuri, anapata pesa yake, anaenda anasaidia watoto wake. Hakuna ubaya wowote.
Naam, shukrani kabisa, nimependa kwa kushiriki katika swali hili na umetoa wasia ambao umekuwa kwa nafsi yako. Nimeshukuru sana, uwe na wakati mwema.
Pia wewe.
Asante. Haya, mpenzi mtazamaji, nimepata pia ndugu yuko sambamba kabisa. Ndugu amevalia njano kumaanisha kwamba nafsi yako inameremeta sana sana, ameiweka visawasawa kabisa. Ndugu, jambo?
Sijambo.
Uko salama?
Niko salama.
Naona uko na tabasamu kumaanisha kwamba maisha yanaenda sawa sawa.
Iko sawa sawa.
Basi niko na unaitwa nani kwanza?
Naitwa Samuel.
Unaitwa Samuel. Samuel yule wa Biblia alirudi ama wewe ni Samuel mpya?
Samuel wa Biblia wa kurudi kutoka kwa Hana.
Oh, ulitoka kwa Hana. Ukarudi duniani.
Ndio.
Sasa ndio unamalizia sasa shughuli zako hapa ukihubiri, ukimaliza basi uende muone Mungu.
Ndio.
Aya, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko na swali.
Je, mimi ndio niko na swali. Uko tayari?
Niko tayari.
Ni vizuri kama umeokoka kufanya kazi katika eneo la kuuza vileo?
Ni vizuri manake hata ukisoma Biblia, Yesu iko mahali alikuja akaandika mahali, ama si Yesu mwenyewe alikuja akaandika ile naftari, but in the Second Timothy 2:47 inasema, hiyo nakiri vizuri, inasema stop drinking water only but take a little alcohol for your sake of stomach. And that's why we take a little of alcohol for our stomach.
Sasa stomach yako, tuseme kwamba umesema Biblia ilisema ukunywe pombe kidogo kwa sababu ya tumbo lako.
Ndio.
Na mbona watu huenda kila siku, kila siku unakunywa? Tumbo lako ni kila siku lina tatizo ama nini?
Halina tatizo, manake sisi hufuata Biblia. Venye Biblia yo husema stop drinking water, hivyo ndivyo sisi hufuata.
Sasa tuseme kwamba ni sio vibaya kama umeokoka kufanya kazi ya kuuza vileo.
Sio vibaya.
Alafu umeokoka vizuri, una duka lako kubwa, na sio vibaya kuuza bangi hapo, uuze pia na sigara.
Ni vibaya ukiwa na duka ama ukiwa na mali, ukiuzia watoto wa wengine, wazazi wao huko wanaenda wanalia, wasema ati sijui Mwangi huko anauza nini, Maina anauza nini.
Sio vizuri.
Hiyo sioni ama ni vizuri.
Unasema sio vizuri kuuza vileo ama kuuza mihadarati na wewe mwenyewe hutumii.
Ni kweli.
Sasa wewe unawaambia aje wale ambao wanauza mihadarati, wanauza pombe, lakini wanasema kwamba wao wameokoka?
Mimi venye naweza waambia ni kuwa watii maneno ya Biblia, lakini kama ni biashara na wanamtii Mungu na wanafanya maneno yote kulingana na Biblia, haina shida.
Aya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji. Ndugu amesema kwamba si vizuri kuuzia wengine vileo na mihadarati ilhali wewe mwenyewe hutumii, unasema umeokoka, Yesu ni Bwana. Ndugu, kila ninachokisihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Sawa, pia wewe kuwa na wakati mwema.
Asante.